Habari za asubuhi. Karibuni sana kwenye press conference hii dogo. Nishukuru sana sponsors wetu UNDP, CRDB Bank, Longreach, Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa Neema, Katibu wa Riadha Morogoro. Kwa hiyo riadha imewakilishwa na michezo imewakilishwa na sponsors imewakilishwa. Karibuni sana. Naitwa Imani Kajula, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Selous Marathon. Huu ni mwaka wetu wa pili kufanya mashindano haya ambayo lengo lake kubwa la kwanza ni kutangaza utalii wa Tanzania. Lengo lake la pili ni kupromote fitness au kupromote maisha yenye kujali afya zetu. Lakini la tatu ambalo ni kubwa ambalo najua UNDP wako attracted with ni swala zima la utunzaji na kuwa na utalii endelevu unaojali mazingira. Lakini pia kwa wale mnaofahamu Selous Marathon tumeigawa katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni town race ambao wanakimbia kilomita 21, 10 na 5. And good news ni kwamba next year tutakuwa na full marathon kilomita 42. Kwa sisi tuliamini kwenye kujenga taratibu, mna learn as you move on. Kwa next year it will be a full marathon. Kwa hiyo tunatumia stage hii pia ku announce kwamba next year we are going to have 42 kilometers run. Most people were saying, you're not a marathon because marathon is 42 kilometers. So he said, okay, we can't be changing names. Yeah. Tunakuwa na jina ambalo liko ambitious, liko forward looking. Yeah. Lakini pia tuna trail run. Trail run tumeipa two major objectives. Ya kwanza ni environmental protection, kwa sababu mlima Uluguru ni mzuri, lakini ili uendelee kuwa mzuri lazima tulinde mazingira yake, tupande miti, tu sensitize jamii. Kwa ndio maana ile tunashirikiana sana na wanavijiji wa ule mlima. Kwa mfano, wote tutakao kimbia trail run mtakuwa saved na wanakijiji wa kule juu. Ngoma za trail run zinapigwa na wale wanakijiji wa kule juu. Upandaji wa miti utasimamiwa na wale wanakijiji wa kule juu. Kwa hiyo lengo letu ni kuwa engage na kupromote cultural tourism as well again, kwa sababu Tanzania is so rich with cultural tourism, lakini haipewi significant position. We feel Selous Marathon need to do that. Lakini pia kingine ambacho ninge highlight today ni kwamba next year we hope SGR will be done. So you could imagine traveling to Morogoro without driving. So next year we hope we're going to have 5,000 people in Morogoro. This year we had to put a bit of brakes kwa sababu ya what happened, kwa logistics and other issues have never been very easy. Lakini humans, we are able to solve whatever comes on our face, yeah? So we are happy kwamba we've been able to evolve, overcome the challenge, na sasa hivi tutakuwa tuna race Saturday. So Jumamosi kitu kingine tunachokifanya ni nini? Tunategemea tuwe tuna race, lakini pia tutapanda miti kwa sababu definitely we need to plant trees, we need to protect environment. Lakini pia watu wengi wanaulizia kwa Babu, who is Babu, whatever. Mlima Uluguru una nyumba moja ambayo inaitwa Morningside, sasa hivi inakuwa managed na SUA. Ile nyumba imejengwa mwaka 1911 na Mjerumani ambaye yeye alikuwa amelenga kuweka holiday home kule juu. Kwa hiyo watu watakaopanda ule mlima wataweza kula berries kwenye miti, toka kwenye mti kabisa. Maji yenu mengi hatutawapa ya chupa kwa sababu ni God given. Mnakunywa spring water, tumezitap kwenye bamboo, right? Mtaenda kwenye Choma waterfall. So you guys, you never have a rainwater area, you can decide to swim. Na trail run tunavyoiposition sisi ni kwamba it's not a competitive race. There's no winner on trail. Kwa sababu definitely elevation yake ni kubwa, 884 this year, na ni 17.3 kilometers. Kwa hiyo it's a fun. We want you guys to take your time to enjoy the environment. We wait for you guys up to 4 o'clock in the afternoon. You take your time. You're not racing. You're enjoying the environment. That's our essence. We want you to get the good pictures. And by the way, kwenye trail, we'll have 6 photographers on trail. So, and then a surprise from Babu, ingawa ameniambia nisiwaambie zawadi yenyewe. He will give you a gift, but he hasn't, he told me nisiwaambie. So I can just give you a hint kwamba everyone who will go to Babu's Point, he have something to go home with apart from a medal.
Let me do one thing while somebody's talking. You guys, a surprise for you. You'll be able to touch and have a look.
Na mimi niseme na mimi nimo. Can I be? Na mimi nimo eti? Anyways, napenda kwanza kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana organizers wa Selous Marathon, mwenyekiti Bwana Iman, katibu wa chama cha riadha mkoa wa Morogoro Bwana Kibukila, sponsors wetu CRDB, Longreach na UNDP. Kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa na serikali kwa ujumla, napenda nichukue fursa hii kushukuru kwa kuwepo kwangu hapa. This is the second time. Nahisi nina bahati na Selous Marathon. Mwaka jana pia nilikuwepo na mwaka huu pia nimejitahidi nimekuja. Na nimekuja kwa sababu nimeona kuna umuhimu wa kuja. Kwamba kwa niaba ya serikali nimekuja kwa ajili ya kuinsist mambo fulani, lakini pia kwa ajili ya kutoa pongezi. Napenda kwanza kutoa pongezi zangu nyingi sana kwa organizers wa Selous Marathon. Kwa nini nawapongeza? Kwa sababu kwanza Selous Marathon wana promote maendeleo ya michezo kupitia mbio. Amesema kwamba wanatazamia kuwa na 42K ambayo hiyo ndo tunaiita marathon. Hizi fupi chini ya hapo 21 hiyo inaitwa ni half marathon na zingine ni road race, kuna fun run. Lakini yote hii ni michezo na tunasema kwamba they are doing it to their best. Na nawapongeza zaidi kwa sababu niwahakikishie Selous Marathon ni miongoni mwa mbio za barabarani ambao wanafanya kwa standard ya juu in a professional way. Sisi kama regulators wa michezo tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana kuhusu waandaaji wa mbio za barabarani. Hawafuati taratibu kwa sababu shughuli ya michezo ni fun thing, si ndio eh? Inahitaji lakini security ya hali ya juu, inahitaji watu kuwepo, kuna huduma za kwanza, kunahitaji kuwepo kuna polisi kwa maana ya traffic barabarani, kusiwe kuna mwingiliano, zawadi ziwe well organized, mshindi ajulikane ni nani, hata kama hayupo basi kama ni zile medals za walio finish wote wapate, na kusiwe kuna cheating, mwingine anapanda bodaboda anaenda mbele ana Selous wamejitahidi. Kwa last year walivyofanya hatukusikia complain. Ni miongoni mwa race organizers wachache wa Tanzania ambao they are doing to their best. Kwa hiyo kwa hilo nawapongeza sana kwa sababu mna promote michezo alafu mnaipromote in a professional way. Lakini pia nawapongeza kwa sababu wana promote utalii. We all know that sports ni uchumi. Tunapozungumzia utalii wa nchi bila kuutangaza kupitia michezo unaweza usifanikiwe. Lakini look here, tunaenda kucheza Morogoro, tunaenda kukimbia. Lakini kupitia kukimbia kule tutautangaza utalii uliopo Morogoro. Na hicho ni kivutio kimoja tu kati ya vivutio vingi sana vilivyopo Tanzania. So you can imagine ni kwa kiasi gani kwamba wana lengo la kupromote michezo, lakini at the same time wana promote utalii ambao una manufaa makubwa sana kwa nchi yetu. Ukiachilia mbali hivyo, nawapongeza kwa kitu kingine cha tatu kwamba wana lengo la kutunza mazingira. Imagine the environment bila kuitunza inakuwaje? Leo hii tuna breathe hapa vizuri kwa sababu tuna mazingira mazuri, tunapata upepo kutoka baharini, tuna miti inayotuzunguka, lakini ni mara ngapi tumesikia kelele watu wa Mlima Uluguru kule wanakata miti, tunakutana na inafika mahali inakuwa jangwa. Morogoro ilikuwa ni sehemu ambayo inavutia sana, tulikuwa wanaimba wale wasanii wa zamani waliimba Morogoro, yani maji yanatiririka throughout the year. Ni kwa sababu sasa kumekuwa na uharibifu wa mazingira, ndio maana imefika mahali ule uzuri wa Morogoro unataka kuondoka. Lakini wameibuka watu wamesema no, we cannot allow that. Lazima tufanye kitu kama campaign ya kuhakikisha kile kizuri kilichokuwepo kinabaki. Sasa kwa nini siwapongeze Selous Marathon? Kwa sababu wana ideas ambazo ni mbali ya kupromote michezo, wana vitu vingine added ambavyo vina manufaa makubwa kwa individuals, kwa jamii na kwa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowapongeza Morogoro kwa maana ya mkoa pamoja na chama cha riadha. Morogoro ni mkoa ambao unapenda sana michezo, watu wake wanapenda michezo na wamekuwa cooperative, I believe. Sikupata malalamiko yoyote kutoka Selous Marathon kwamba hawakupata cooperation kutoka kwa wasimamizi wa mchezo wa riadha Morogoro wala kutoka kwa ofisi ya mkoa na wilaya zake. Ni watu ambao wanapenda michezo. Kwa hiyo niwapongeze sana kina Kibukila na niwashauri muendelee kuwashikilia Selous, wasihame Morogoro, maana wanaweza wakaamua kwenda kufanyia mkoa mwingine. Na mimi nina interest pale. Naomba muendelee kuwa Morogoro.
Wa mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni ndo nadhani ni wa muhimu zaidi ni sponsors wetu. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru. I really thank you on the behalf of the government, and I assure you Selous Marathon are among the best organizers of race organizers. So you will not regret to work with them. And do not give up, please. Kwa sababu duniani kote michezo haiwezi kuendeshwa bila kuwa na ushirikiano. We really need cooperation from the government, from the organizers and from the sponsors. When we stand together we can make it. But hakuna mtu anaweza akasimama peke yake akafanya. Wangeweza kuinvest kwenye kitu kingine, lakini wameona wasiinvest huko, wainvest kwenye michezo. Tunawashukuru sana and we really appreciate that and we love you so much. Kwa kuwind up tu, labda niseme tu kwa nini hata hao sponsors wameamua kwenda kuwekeza kule kwenye michezo. Ni kwa sababu ya umuhimu wa michezo wenyewe kwenye jamii. Nadhani kila mtu anajua. Mbali ya kwamba michezo ni ajira, michezo inatuunganisha na vitu vingine. Kwa kweli michezo it's something ambacho kinaweza kikakuondolea hata stress za maisha. Tunaona kwamba Tanzania sisi tumejitahidi, tumeweza kuvuka kwenye janga la corona ni kwa sababu tumepromote mambo ya michezo. Kiukweli tuna vikundi vingi sana vya jogging ambavyo vimetokana na hizi mbio za barabarani zinazoandaliwa. Watu wameona wakikimbia, wanakimbia kwa nini, wakaona kwa nini mara moja. Sasa hizi tunasajili, tuna vikundi vingi sana Baraza la Michezo la Taifa tumevisajili ambavyo ni vya jogging, ambavyo hivi vikundi tunaamini watu wanakimbia kila siku au at least kwa wiki mara tatu, ili mwisho wa siku washiriki hizi mbio. It is something funny, lakini in it ina manufaa makubwa kwenye miili yetu kwa maana ya afya zetu zinaimarika. Na michezo kwa kweli ina tija kubwa sana. Ni nukuu tu maneno ya marehemu ya hayati Nelson Mandela alisema, "Sport is more powerful than the government in breaking down racial barriers. It laughs in the face of all types of discrimination. Sports is the game of lovers." Yaani sehemu ambapo hata serikali imeshindwa kuondoa matabaka, michezo inaweza. Sasa nadhani ndio maana mtaona ni jinsi gani hata sponsors wako tayari kuweka huko, kwa sababu tunatamani kuona dunia yenye amani, dunia yenye furaha, dunia yenye upendo. Michezo ndo lugha ya wapendanao, ni mchezo wa wapendanao. Naomba mwisho kabisa nitoe wito wangu kwa wadau wote wa Tanzania tushiriki kwenye michezo. So lazima uwe professional player, but for your health and for your fun. Chukua familia yako, chukua partner wako, chukua rafiki yako, tushiriki michezo. You'll never regret. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana.